Mbunge wa jimbo la Ubungo Saed Kubenea amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kupandishwa kizimbani akikabiliwa na shtaka la kutoa lugha chafu dhidi ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni Paul Makonda. Akisoma hati ya mashtaka, wakili mkuu wa serikali Timon Vitalis mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba amedai kuwa Disemba 14, 2015 katika kiwanda cha Toku Garments Company Limited kilichopo Mabibo External, Kubenea alitoa lugha chafu dhidi ya Makonda. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Wakili wa serikali Timon Vitalis alidai kuwa kitendo cha Saed Kubenea kutoa lugha chafu kingeweza kusababisha uvunjifu wa amani na utulivu. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, Kubenea alikana na upande wa mashtaka ulidai kuwa upelelezi wa kesi hiyo umekwisha kamilika na wakaiomba mahakama ipange tarehe ya kumsomea mshtakiwa huyo maelezo ya awali. Kubenea ambaye anatetewa na mawakili sita ambao ni Peter Kibatala, Rugemalira Nshala, Nyaronyo Kiechere, Fred Kikiwelo, Jeremia Mtobesya na Omar Msemo. Kwa niaba ya jopo hilo la mawakili, Kibatala aliiomba mahakama impatie dhamana mteja wao kwa sababu shtaka linalomkabili linadhaminika na pia itoe masharti yasiyokuwa magumu. Baada ya kuachiwa huru, Kubenea akiwa nje ya mahakama akawashukuru wabunge, madiwani na wafuasi wa Ukawa kwa kumuunga mkono na kumfariji na kwamba watasimama pamoja katika mapambano ya kutetea haki ya wananchi.
Lakini pili, tutanyoosha watu waliopinda. Walizoea kunyanyasa watu, kupiga kina Warioba, lakini amekutana na kisiki, tutamshughulikia vizuri. Asanteni sana ndugu zangu, nawashukuru sana.
Kubenea amedhaminiwa na mbunge wa Kinondoni Mtulia Maulidi na mbunge wa viti maalumu Ukawa Anatropia Theonest, na kesi yake itasomwa tena Disemba 29 mwaka huu. Efrasia Mawala, Star TV, Dar es Salaam.